Wakenya wengi wamepinga nyongeza ya ushuru wa mafuta ya petroli na diseli ambao ulifaa kupandisha bei ya bidhaa hiyo muhimu kwa shilingi 7 zaidi. Wizara ya Uchukuzi na Barabara sasa inasema italazimika kutafuta mbinu nyingine ya kupata fedha hizo bila kuongeza bei ya petroli. Watu wachache sana walijitokeza kwa vikao vya kutoa maoni kuhusu mapendekezo hayo.
Baada ya kulazimika kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliolenga kukusanya shilingi bilioni 346, serikali sasa imo mbioni tena kujaribu kujaza mapengo yaliyoachwa na hatua hiyo, ikilenga kuongeza ushuru wa mafuta ya petroli na diseli ili kupata shilingi 7 kwa lita ya mafuta hayo kusaidia katika ukarabati wa barabara.
This whole.
Jumatatu Wakenya kadhaa wakijitokeza kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo hayo kote nchini.
Given the economic situations currently, you just stay, let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed?
During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now we do with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere which we cannot see.
Shughuli hiyo hapa jijini Nairobi ikishuhudia watu wachache tu wakifika kutoa hoja zao kwa muda mfupi wa takriban saa 2 hivi. Wizara ya Uchukuzi ikisema wengi wa Wakenya walipinga nyongeza hiyo na sasa italazimika kutafuta mbinu mbadala za kupata fedha hizo bila kuongeza bei ya mafuta.
And in the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. We have had you.
Ikiwa mapendekezo hayo yangekubaliwa kama yalivyo, bei ya petroli ingepanda kutoka shilingi 190 hadi shilingi 197 kwa lita moja na ile ya dizeli kupanda hadi shilingi 180 kutoka shilingi 173 kwa sasa.
The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer.
Katika kaunti ya Machakos ni watu wawili tu waliofika katika afisi za bodi ya barabara nchini hadi mwendo wa saa 8 mchana kutoa maoni yao, wengi wakisusia shughuli hiyo. Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Nyeri, Wakenya wachache wakijitokeza kwa shughuli hiyo, wengi wakipinga nyongeza ya ushuru wowote kutoka kwa serikali. Wizara ya Uchukuzi imekuwa ikitoza ushuru wa shilingi 18 ukarabati wa barabara tangu mwaka 2016 na inalenga kukusanya shilingi bilioni 35 zaidi kwa kuongeza ushuru huo hadi shilingi 25. Siku kadhaa baada ya makabiliano kati ya serikali na raia kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, sasa makabiliano mapya yananukia, huku serikali ikipendekeza kuongeza ushuru wa mafuta katika siku zijazo ili kusaidia katika ujenzi na kurekebisha barabara. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen,